Mheshimiwa Rais anaamini kwa umoja wenu na kwa ushirikiano na viongozi pamoja na watumishi wengine wa TAKUKURU mtaisaidia serikali anayoiongoza kujenga Tanzania ambayo wananchi watanufaika nayo na rasilimali watu, rasilimali za umma, kupata huduma bora pasipo kuombwa au kutoa rushwa. Rushwa imejikita katika misingi ya utawala bora. Ninawaomba viongozi sasa tujipange kuzungumza masuala ya msingi katika utawala bora ambao taasisi hii inaangukia. Moja ya vinyemelea vya rushwa ni urasimu wa utoaji wa huduma, service delivery. Kama utoaji wa huduma utazingatia nyakati za kanuni na taratibu, aliyekwenda kujisajili BRELA akijua kwamba taratibu zake ni siku moja usajili, na ndani ya siku moja akafanikiwa kufanya usajili, hata kuwa na hulka ya kufikiria kutoa rushwa. Kwa hiyo ni lazima tujipange kama utumishi, tujipange katika kusimamia misingi ya utoaji wa huduma bora kwa wananchi, service delivery. Tukiweza kudhibiti katika eneo hili la utoaji wa huduma, tutakuwa tumefanikiwa mapambano dhidi ya rushwa. Niwaombe sana tujikite katika kusimamia misingi ya utoaji wa huduma kwa wakati kwa wananchi. Na pengine eneo hili Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na wataalamu, mkurugenzi wa maadili Ofisi ya Rais-UTUMISHI yuko hapa, mjipange vizuri ili muweze kupata takwimu za kila wizara, kila taasisi, kila wakala za serikali, namna ambavyo huduma zinatolewa kwa wananchi. Ikiwezekana mpate taarifa ya kila mtumishi, uwajibikaji wake, ili tuweze kujikita katika misingi, twende kwenye route ya mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo ninawaagiza mjipange katika kuandaa sanduku la maoni katika kila wizara, kila taasisi, katika kila wakala ya serikali, ili mpokee maoni ya wananchi, lakini mpokee maoni ya watumishi katika taasisi na wakala hizo na wizara husika, ili tuweze kujua ni nani ambaye anasababisha wito wa rushwa katika eneo lake. Maana yangu ni kwamba ni nani anachelewesha utolewaji wa huduma kwa wananchi au kwa watumishi wa serikali katika eneo husika. Tukianzia hapo tutaweza kufanikiwa mapambano haya.